Kibangu yetu,
Usiku kama mchana.
Ubungo yetu, fahari yetu,
Kibangu yetu usiku kama mchana. Usiku kama mchana. Kibangu yetu,
fahari yetu.
Kibangu yetu usiku kama mchana. Usiku kama mchana. Kibangu yetu. Siku ya Jumamosi ina mambo mengi, ndio ingekuwa nzuri ili watu wawepo, lakini tulipenda leo hata hawa waliopo viongozi wa chama, mnasikia nini kutoka kwa wananchi na kwa wanachama kuhusu ulinzi wa Kibangu na yeyote yule, na mnasikiaje? Kuna jambo gani ambalo mnadhani tukilifanya litatuboreshea ulinzi huu, au inawezekana tunaharibu, mtusahihishe? Nafasi kidogo tu, alafu baadaye mgeni rasmi huenda atakuwa na la kusema. Kwa hiyo nianze na Mheshimiwa Diwani, yeye kuna anavyotusikia na anavyotuona. Asante Mheshimiwa Diwani.
Kibangu yetu
Usiku kama mchana.
Ubungo yetu,
Fahari yetu.
Ndugu mgeni rasmi, mkuu wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama kata Makuburi, hususani viongozi makamanda uliofuatana nao, karibu sana Makuburi. Sina shaka na hili lilokuja kulifanya ni timilifu, ni jambo la mfano kabisa kwenye kata yetu yenye mitaa mitano. Basi Kibangu na ulinzi shirikishi Kibangu unastahili kupata sifa zote. Ndugu mgeni rasmi, sisi tunaishi kama familia ndani ya kata Makuburi, kuanzia wasaidizi wako kwenye vituo. Mimi nimeishi Makuburi, wametajwa hapa polisi kata, polisi wa kituo cha mwongozo, polisi Kibangu, ni familia. Mawasiliano yetu yapo karibu sana sana, ni ushirikiano, na hii yote ni namna ya utekelezaji wa pamoja wa ulinzi ndani ya kata yetu. Kibangu imenipa sifa moja. Kule manispaa sasa hivi nikisimama kwenye vikao wanaanza kusema mzee usiku kama mchana. Huo ndio msingi wa kwanza wa maisha bora, si ndio? Ulinzi. Kwa hivyo njia hiyo unayopitia ya kuimarisha ulinzi na kupongeza sana. Asante. Kwa maneno hayo machache, leo mwenyekiti ushasema sio siku ya hotuba wala kikao. Nikukaribishe sana Makuburi, karibuni sana viongozi wa jeshi la polisi ndani ya wakati wowote kwa mawasiliano, tupigiane, tujuliane, tupeane taarifa. Karibuni sana, asanteni sana.
Asante sana, tuko pamoja. Sasa nadhani kwa maana ya mtaani kwenye eneo letu nimalize na mwenyekiti wa serikali ya mtaa hapa, alafu nirudi kwenye chama kidogo.
Ya mwingi sana. Asante.
Anaupiga mwingi sana katika ulinzi na usalama. Tatu, angekuwa na haribu asingesema Ubungo yetu, Kibangu yetu si kama mchana, ingekuwa haina maana. Lakini Kibangu yetu ina maana kwa sababu usalama ni mkubwa sana. Kwa kusema hayo, nashukuru sana mwenyekiti, asante sana.
Nafaka Road. Sisi kazi yetu ni kuuza nafaka. Sisi ndio tunakuleteni chakula, nyinyi mnashiba kutoka huko katika mikoa mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi sina mengi ya kuongea kama tulivyopewa nafasi na Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba sio siku ya hotuba, ni siku ya kutoa pongezi kwa sababu sisi kama wajasiriamali wadogo wadogo, maana yake ni kwamba ushahidi tunao kwamba ulinzi shirikishi wanafanya kazi yao kubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa hivi wahalifu ama vibaka mtaa wa Kibangu si sehemu yao salama kwao.
Kwa maana kwamba hawawezi kufanya tena shughuli zao za uhalifu katika mtaa huu. Pako vizuri mno. Nimempongeza huyu mzee kwa sababu si wenye viti wote wanafanya vizuri katika sekta hii ya ulinzi, katika industry ya ulinzi kama anavyofanya huyu mzee. Lakini pia niwapongeze sana walinzi wetu ambao kimsingi wao ndio wanakwenda site moja kwa moja, wanakutana na changamoto mbalimbali. Wako wanaosema wanapoteza muda, wako wanaosema ni wambea wambea, wako wanaosema hawa sio ni watu wa namna gani, lakini kimsingi niwaambie kwamba mnafanya kazi kubwa sana ya kitaifa. Wakati sisi tunafanya shughuli zetu mbalimbali, nyinyi mnatoa maisha yenu hamlali, mnahakikisha sisi tunakuwa salama. Jambo hilo sio dogo kama tunavyofikiria. Naomba makofi mengi sana kwao. La mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikupongeze wewe na ujumbe wako kwa kuja katika mtaa wetu wa Kibangu. Ni heshima kubwa sana mliotupa, kwa sababu si jambo la kawaida kwa level yako wewe kuja huku mtaani kuongea na sisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakupongeza sana kwa hilo. Naomba makofi kwa Mheshimiwa mgeni rasmi. Mwisho, naomba tushirikiane sote kwa pamoja. Ulinzi sio wa polisi peke yake, sio wa walinzi wetu peke yake, na sisi wananchi wa kawaida pia tushiriki katika ulinzi huo, katika kutoa taarifa mbalimbali, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa salama. Sasa hivi tunafanya kazi nzuri, hatutaki huko mbele kuharibike, kwa sababu sio watu wote wanafurahia tunapokwenda salama kama ambavyo inavyoonekana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Wafanyabiashara, wajasiriamali wenzie ambao wana maduka ya kuuza nafaka, na wao hawa walikuwa na walinzi kabla, au wanashirikiana maduka mawili, mlinzi mmoja, wanawalipa shilingi 150,000, 200,000, au mmoja na mlinzi wake shilingi 150,000, 200,000. Sasa ni shilingi 5,000 kila duka, na walinzi hawapo, wamewaondoa. Yaani
Kibangu yetu usiku kama mchana. Naomba nimtambulishe afande wangu, Afande Anthony Mwita, Senior Superintendent of Police, ndiye OCD mkuu wa polisi wilaya ya Kimara. Karibu afande.
Kibangu yetu usiku kama mchana. Je, mchana kuna matukio? Mchana huwa hakuna matukio. Kwenye mwanga namna hiyo huwezi kumkuta mtu anabaka. Kwenye mwanga namna hiyo huwezi kumkuta mtu anaiba mpaka kuwe na nafasi. Lakini usiku ndo anaweza kuiba. Lakini kama Kibangu usiku ni kama mchana, ina maana Kibangu hakuna uhalifu. Hakuna. Ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo kama Kibangu hakuna uhalifu, kwa mimi nilizoea kusema kwamba huwa natamani nikae hapa angani niangalie chini kote eneo lote linalonihusu. Lakini nakuwa sasa siwezi kukaa hapa angani, mwisho atasema natembea na ungo, wakati kule kwetu Tarime hakuna ungo, hakuna nini. Kwa hiyo lazima niwe hapo chini nitembee na watu wengine. Kwa hiyo ni kwamba mimi na uhalifu ni vitu viwili tofauti kabisa. Na ndio sababu nimekuwa polisi. Vinginevyo ningekuwa mtu mwingine. Sasa leo kwa kuwa kikao ni cha upande wangu wa RPC akiwa na mwenyeji wake mwenyekiti wetu. Huyu ni mwenyekiti wetu wa Kibangu, sio? As you know, kama sikosei. Kwa hiyo ninaomba nimrejeshee kipaza sauti ili aweze kumkaribisha afande. Karibu sana.
Afande OCD, asante sana. Sasa naomba tutulie. Risala imesomwa, tumesema tuliyoyasema na amesikia. Sasa ni wakati sasa naye yawe na la kusema. Naomba tuwe wasikivu, tumsikilize mgeni wetu rasmi. Karibu sana, uongee na walinzi na kamati wa serikali ya mtaa na wageni waalikwa na chama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Diwani wa Kata ya Makuburi, mratibu mwandamizi wa Jeshi la Polisi Anthony Mwita, OCD Kimara, maofisa mliopo wakaguzi, viongozi wa chama mliopo hapa, wapiganaji kwa maana ya askari wetu wa vikundi vya ulinzi kwenye mtaa wetu wa Kibangu, Kibangu yetu, viongozi wa kanda ambao mnasimamia na kushirikiana nasi katika mambo ya ulinzi, habarini za mchana. Naomba nijitambulishe nikiamini wapo baadhi leo ndio mara ya kwanza tumekutana. Mimi hawa wananifahamu kwa sababu huwa nawatembelea, na kama ambavyo nimetambulishwa, nirudie kujitambulisha. Naitwa Mtatiro Kitingwi, ni kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi na ndio kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi Kinondoni. Tunasema mkoa wa kipolisi kwa sababu tuko kwenye kanda maalum ya Dar es Salaam ambayo inaongozwa na kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi Jumanne Muliro. Inaundwa na mikoa mitatu ya kipolisi: Kinondoni, Temeke na Ilala. Sasa hiki kipande cha huku ni Kinondoni ambapo mimi ndio kamanda. Umeelewa eh? Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana, nikianza na meza kuu, viongozi ambao tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana, hasa huyo mzee mwenyekiti Mzee Shengo pamoja na timu yake yote, kwa jinsi ambavyo kwa pamoja tunashirikiana kuhakikisha kwamba Kibangu yetu inakuwa salama. Niwashukuru sana viongozi mliotenga muda kuja kuungana nasi, wananchi ambao pia mmekuwa wawakilishi wa wale ambao hawakuweza kuwa mahali hapa. Sasa mimi nitakuwa na machache, mengi yameshaandikwa na mwenyekiti wetu na amesoma kwenye risala yapo, na kwa sababu kopi nitakuwa nayo, basi nitaenda kuyatafakari na kuona namna nitakavyoyafanyia kazi. Labda tu niseme tu machache ambayo yapo kwenye hiyo risala ama ambayo hayakuwepo. Kwanza, eneo letu la Kinondoni mpaka sasa hivi ni shwari, licha ya kuwepo matukio ambayo tunaendelea kukabiliana nayo, na tunaamini kwa ushirikiano ambao tunaupata kutoka kwenye jamii, ushirikiano ambao tunapata kwenye vikundi vya ulinzi ambavyo mfano wa Kibangu ni mmojawapo, tunaamini kabisa kwamba wahalifu hawana nafasi, na ndio maana uhalifu ukijitokeza tunapata taarifa kutoka kwenye jamii, halafu tunakabiliana nao. Na hii yote ni kwa sababu nyie mnachukia uhalifu kama ambavyo sisi tunauchukia. Na ndio maana sasa kupitia nafasi hii ni waombe wananchi wa Kinondoni tushirikiane kwa pamoja kama ambavyo tunashirikiana na wana Kibangu kupambana na uhalifu.
Naomba ingia ndani. Naomba uingie ndani.
Na ndio maana tunasema Kibangu yetu usiku kama sasa.
Ni Riverside ndio.
Basi, makosa ambayo bado tunapigana nayo, yapo makosa ya ukatili wa kijinsia, makosa ambayo kwa mfano yale ya kubaka, mauaji ya wanandoa, yani wanandoa kuuana, mauaji yanayotokana na uhalifu mwingine wa unyang'anyi, wale wanaokwenda kuwadhuru wenzao na kuchukua pesa ama mali. Uhalifu huo unapojitokeza tunapambana nao. Kwa hiyo kwenye jamii tunapotembea tuhakikishe kwamba tunatambua kwamba wahalifu wapo, na ndio maana jeshi la polisi lipo na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Lakini kubwa, kwa pamoja tusimame kukataa ama kushirikiana kuhakikisha kwamba uhalifu haupati nafasi, ili eneo letu la Kinondoni liendelee kuwa salama na wananchi wafanye shughuli zao bila bughudha. Tumeelewana eh? Ninatambua kwamba tumekutana hapa Kwa ajili ya kutathmini eneo la ulinzi Kibangu, kwa maana ya kikundi chetu kimekuwepo sasa ni miaka 5, yaani leo ndio mnatimiza miaka 5 tangu kuanzishwa. Kwa hiyo nikaalikwa ili nije nishiriki pamoja nanyi kufanya hiyo tathmini ya huko tulikotoka, hapa tulipo, na tuweze kujipanga vizuri huko tunakokwenda ili tuhakikishe kwamba Kibangu yetu inakuwa salama. Sasa kwenye eneo hili ningetamani sana mkoa wetu wa Kinondoni, kwa sababu tuna mitaa 197, tuna kata 35 Kinondoni. Ningetamani sana hiyo mitaa iliyobaki hiyo, kwa sababu tunasema ni 197 na Kibangu ikiwemo, si ndio? Kwa hiyo maana yake iliyobaki ni 196. Ningetamani mitaa iliyobaki na yenyewe iwe na muamko kama ambao upo hapa Kibangu. Kibangu yetu usiku kama mchana. Mnafanya kazi nzuri na tuna grupu pale, tumejiunga pale kama ambavyo mnaona mwenyekiti anatoa taarifa, matukio yote tunayaona, na kwa kweli Kibangu usiku ni kama mchana, na uhalifu hauna nafasi kubwa ama ndogo kwenye mtaa wetu wa Kibangu, na ndio maana matukio yote yanayotokea mnayakabili tukishirikiana na sisi jeshi la polisi, na tukienda hivyo basi naamini itakuwa ndio kata, itakuwa ndio mtaa wa mfano kama ilivyo sasa kwenye mkoa wetu wa Kinondoni. Na ndio maana ndugu mwenyekiti, pamoja na majukumu mengine ambayo leo nilikuwa nimepangiwa kuyafanya na mkuu wa jeshi la polisi, lakini kwa sababu ya siku hii kwenu muhimu na mkanialika mkaona niungane nanyi, kwa hiyo nimeomba ruhusa kabisa madhubuti kwa ajili ya kuja kuungana nanyi kwenye hii siku yenu maalum ya kujitathmini mlikotoka, hapa tulipo na huko tunakokwenda. Nimewahi kuja mara kadhaa kushiriki pamoja nanyi matukio mbalimbali tukijadili na kutathmini shughuli zinazofanyika za kiulinzi na changamoto hizi ambazo mmezieleza hapa. Zipo baadhi ambazo tayari huko nyuma zishakuwepo, tukajaribu kwa sehemu kuzitatua, na hata hizi ambazo zimeandikwa kwenye risala hatuwezi kuziacha hivi hivi. Zipo baadhi tutakazochangia, lakini kwa sehemu ambayo tutakuwa tumeshindwa, basi tutashirikiana na jamii na wenzetu kuona namna ambavyo tunaweza tukashirikiana kutatua ama kupunguza. Ndugu zangu wana Kibangu, nimesikia kwenye risala na maoni yaliyotolewa na wananchi kuhusu kituo chetu kile ambacho kiko pale Kibangu ambacho mnasema hakikeshi. Vituo hivi kukesha na vingine kutokesha ni kwa sababu maalum za kiutendaji ambazo tunazo na miongozo inayotokana na maelekezo ya kudumu yaliyoko kwenye kanuni za mkuu wa jeshi la polisi. Hata hivyo, tunajitahidi kuhakikisha kwamba kunapokuwa na changamoto ya aina yoyote, sisi kama viongozi, mimi ambaye ni kamanda wa Kinondoni nikimwakilisha mkuu wa jeshi la polisi, wananchi wakiwa na changamoto, mimi naitafutia ufumbuzi, lakini pale naposhindwa basi namshirikisha mkuu wa jeshi la polisi. Tunacho kile kituo chetu cha mawasiliano pale, tunakihitaji external, mwongozo kile kinakesha, au nakosea mzee? Na ukiangalia umbali wa kutoka kwenye kile kituo kinachokesha kwenda pale ambapo unasema kinafungwa ni umbali tu wa kwenda. Lakini wakati tunaendelea kukaa na OCD kuona namna nzuri zaidi ya kuboresha eneo hilo ili isiwe kero, kwa sasa naelekeza tuendelee kutumia kile kituo kingine. Lakini haya mengine tuliyosema, kwa mfano ya pingu, haya mambo mengine ya ukamataji, mambo ya usafiri, kwamba ukikamata mtuhumiwa lazima akakuonyeshe nyumbani kwake au nyumbani kwao kwa ajili ya kujiridhisha, Hiyo tutaendelea kutoa elimu na maelekezo, kwa sababu hayo ni mengine ni ya kiutendaji zaidi. Tunaendelea kuwapa elimu kuhusu eneo hilo. Kwa ufupi tu, wewe ukimkamata mtu ana televisheni ambayo ameshindwa kuitolea maelezo kwa wakati huo ambao wewe unamkamata, kuna sababu ya kwenda naye akakuonyeshe sijui anaishi wapi. Eneo lake ni kituo cha polisi kwanza, anahifadhiwa, tunafanya uchunguzi wa kufanya na mahojiano, ikibidi tutakwenda kuchunguza huko alikosema, ukiwa mchana, yeye akiwa eneo la usalama, lakini na wewe pia ukiwa na usalama zaidi. Anaweza akakuelekeza kwamba tunaenda nikuonyeshe, nikuthibitishe kwamba mimi ni raia mwema na nyumbani kwetu ni hapa. Ukiwa katikati hapo barabarani, kumbe ameandaa wenzao wakakuvamia wakakudhuru. Kwa hiyo hayo ni maelekezo na elimu ambayo bado tunaendelea kuitoa kwenu ili tuone namna ya kuboresha utendaji wetu zaidi na tujikite kwenye kuzingatia sheria na haki za binadamu. Baada ya kusema hayo, ninatambua kwamba mmekaa, mlikuwepo muda mrefu na mna mambo mengi ya kufanya. Nitoe sasa nafasi na nirudishe maiki ili ratiba nyingine inayofuata iweze kuchukua nafasi. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmeamua mimi niwe mgeni rasmi katika tukio hili. Mngeweza kuamua akawa mwingine yeyote, kiongozi ama mtu mwingine yeyote ambaye sio kiongozi, akafanya ama akashiriki akawa mwenye mgeni rasmi kwenye tukio hili, lakini ikawapendeza niwe mimi kamanda wa polisi Kinondoni. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza.